Anamchukua Daudi. Mungu ameplan Daudi awe mfalme, lakini yet Mungu anaenda kumtafuta Daudi still akiwa bado ni mchunga kondoo, anamwandaa, anamtengeneza, bado anamleta, anaingia ikulu akiwa ni kijana mdogo ambaye hajui kitu, but at the end of the day huyu mtu anakuja kuwa mfalme wa taifa kubwa ambalo leo ni taifa ambalo tunalichukulia mfano kwenye mambo mengi. Kwa hiyo mwanzo wote mdogo unatutengenezea kumwamini, kuamini katika Mungu. Mtu ambaye ana imani kubwa ni yule mtu ambaye aliwahi kulisimamia jambo likiwa dogo mpaka limekuwa kubwa, inakujengea hali ya kuamini. Lakini kitu cha nne, kuanza na mambo madogo inakutengenezea furaha ya kweli. Kwa tunasema inakutengenezea joy in progress. Wazazi wetu wanatufurahia sana kwa sababu wanasema mimi najivunia na mwanangu kwa sababu aliwahi kukulea kuanzia ukiwa mdogo, akaona mabadiliko yako, akaona ukuaji wako mpaka sasa hivi uko hivyo ulivyo. Inatengeneza furaha fulani kuliona jambo likitoka kuanzia udogo wake mpaka kufikia kwenye ukubwa au ustahimilivu ambao unatakiwa. Kwa hiyo watu wengi wanakosa ile furaha ya ndani, ile self satisfaction kwa sababu ya yale matarajio yao makubwa.